Nitoe wito kwa wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri, fedha zile zimetoka kwa Watanzania, zimeletwa katika ngazi za halmashauri zetu kuhakikisha tunaondoa kero za watoto wetu kukaa nje, kusoma chini ya miti, kukaa chini, twende tukazisimamie vizuri. Chama ngazi husika, ngazi ya wilaya, tusingoje kulalamika. Hebu kama kuna darasa linajengwa kila siku, twende hapo. Sio darasa linajengwa hovyo mpaka linaezekwa tunabaki kuwa ni walalamisha. Hapana. Tunaposema chama kinaisimamia serikali, maana yake ni chama kujua kila jambo linalofanyika katika ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Mimi nikushukuru sana mwenyekiti. Mwenyekiti ngazi ya mkoa ananitia shime kusimamia, kutekeleza majukumu ambayo chama imeelekeza.
Mlivyojitoa kuzunguka mkoa wote kuangalia namna ambavyo wataalamu wetu wamekuwa wakisimamia miradi. Tumezunguka mkoa mzima, tumeangalia sekta zote muhimu, lakini nikiri tu kwamba pako mahali ambapo hatukumalizia, na ikimpendeza Mungu, baada ya kikao hiki tutajipanga kupitia maeneo muhimu ambako pesa za serikali zimekuwa zikielekezwa, hasa kwenye sekta ya miundombinu kwa maana ya TARURA na wenzetu wa TANROADS, sekta ya mifugo kwenye shamba letu la nchi za taifa kule Kalambo na mahali pengine pote ambapo hatukubahatika kufika, hasa kwenye miradi ya maji. Kwa hiyo wale ambao hatukuwatembelea msifikiri kwamba tumeacha, lakini tunaamini kwamba ikimpendeza Mungu tutapita kukagua. Lengo ni kuangalia matumizi sahihi ya pesa za serikali.